Kwa asilimia ngapi kuelekea katika mchezo wenu wa kesho?
Na mpaka leo hii maandalizi yamefikia kwa 100%. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kufanya vyema katika mchezo wa kesho.
Tutarajie kuona kipi cha utofauti katika mchezo wa kesho, kwa sababu roho za mashabiki wote zimeelekezwa katika mchezo wenu?
Kikubwa ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao pia tunahitaji pointi 3 lakini na magoli mengi kwa sababu tayari kuna rekodi ambayo tumepanga kuweza kuivuka. Kwa kikubwa naamini kwa mchezo mzuri na sisi kama wachezaji tutatoa burudani katika mchezo wa kesho.
Kwa hapa mlipofikia, kuna kipi ambacho mnakihofia?
No, hakuna chochote tunachokihofia kwa sababu ukiangalia katika ligi tayari ndio mechi za mwisho ambazo tunazimalizia. Kwa hiyo sisi kikubwa tunataka tumalize salama, lakini pia akili yetu ipo katika mchezo wetu wa finali.
Ni mchezo ambao mkimaliza mtakabidhiwa kombe lenu. Nini ambacho mnakihitaji zaidi kwenye rekodi ya mchezo huo?
Kikubwa ni kupata matokeo mazuri na kufanya vyema katika mchezo wa kesho na kupata magoli mengi kwa sababu tunahitaji kumaliza vizuri ili kuendelea kupata confidence kwa ajili ya mchezo wa finali wa FA.
Naamini nyinyi ni timu bora kuliko timu zote zilizokuwa kwenye NBC.
Ni timu nzuri na ni timu bora, ndio maana tumeweza kuchukua ubingwa katika msimu huu.
Neno lako.
Diki, kwa upande wako sasa, ni msimu wa pili mfululizo nafikiri au msimu wa tatu umeendelea kuwa na mwendelezo wa kiwango bora. Nini siri ya hiki kiwango ulichonacho mpaka sasa ambacho unaonekana kiko vile vile kwa msimu uliopita, msimu na hata msimu ndani ya misimu kama mitatu, kiwango chako kiko vile vile, nikiwa na maana level zile za juu? Nini siri ya hiki?
Muhimu ni kujitunza, kupambana na kufocus katika kazi yangu na kupokea maelekezo ya mwalimu ambayo anakuwa anahitaji kwenda mimi kufanya katika kila mchezo, na ndio maana nitafanya vizuri katika kila mchezo.
Fresh kabisa.
Kabisa kabisa.
Fresh kabisa.
Vipi mazoezi yanaendaje?
Hey, Kiswahili, hey, tuongea Kiswahili kidogo.
How is the preparation?
How do you find the training today?
The preparations have been going very well. We're looking forward to a great and a fantastic day tomorrow. And we like to urge all the supporters tukutane kwa Mkapa, come and celebrate. It's going to be fun on the field. It's going to be fun after the game, throughout going to the parade on Sunday.
Skudu, it's tomorrow. It's like a celebration. Huh? It's a game that you are going to, a trophy is going to hand over to you. As a players, a technical bench and the staff, what is your, of course, I think your thought ahead of tomorrow.
Oh, well, look, we would like to finish the season very high, very high. We win all the remaining games, but not forgetting that we've already been crowned champions. But our main focus is winning all the remaining games, getting maximum points and finishing as high as possible on the log with many points. So the celebrations will start tomorrow immediately as the whistle blows. Everyone should come, one come all, and celebrate with Wananchi.
Wananchi are always happy when they saw you touching the floor of the ground. Or they are crazy to see Skudu on the pitch. What are you promised to them tomorrow?
Look, the love is reciprocated. I really, really love the Wananchis, the support that they've been giving me. It's really humbling, and I'm looking forward to giving them more joy on the field and keep on supporting the team, keep on supporting us until and until.
Yes, wait, you are the first player from South Africa to play in the Tanzanian Premier League. I think you have a lot of to share. What can you tell people? What have you experienced in Tanzania?
Tanzania is a beautiful and a wonderful country. The people here, they're fantastic. The passion of football here is remarkable. And we are going forward. We are bringing the joy to the Wananchi and the world at large.
Thank you. All the best.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.